Mvulana mmoja wa miaka 11 amejitia kitanzi katika kitongoji cha Obunga huko Kisumu kutokana na kile wazazi wake wanachosema ni kumkataza kwenda nao sokoni. Kwingineko huko Kisii, mhubiri mmoja anasakwa na polisi kwa madai ya kumnajisi msichana wa miaka 13.
Wazazi wao wamesimama nje ya mlango wa nyumba yao wakiwa na mshangao mkubwa pamoja na huzuni wa kumpoteza mtoto wao kwa ghafla. Walipomkataza mtoto huyo kuandamana nao sokoni kwa kuwa hakuwa ameoga, walidhani kila kitu kitakuwa shwari, lakini mambo yalichukua mkondo mbaya. Mwana wao huyo alirudi ndani ya nyumba kwa ghadhabu, akachukua mkanda wa nguo babake na kujitoa uhai kwa kujinyonga. Wazazi waliporudi kutoka sokoni, walikumbwa na mkusanyiko wa majirani nje ya nyumba yao waliokuja kuitika kilio cha mtoto wao mdogo aliyeshuhudia mwili wa nduguye ukining'inia chini ya paa lao.
Nikiingia ndani ya nyumba nimepata kama mtoto yangu amelala. Nikimwangalia amekufa. Nikasema nini imefanyika? Nikuuliza huyu mtoto yangu mdogo, ananiambia alikuwa amehanga hapa.
Sasa tulimwambia we baki, utaenda kesho. Sasa vile alisikia hivyo, mimi nilimwacha tu na huyu mdogo, hata yeye ndiye akabeba huyu mdogo kama analia, akaingia nayo kwa nyumba.
Wakati huo huo, polisi katika eneo la Kiamukama, kaunti ya Kisii, wanamsaka mhubiri mmoja wa kanisa la PAG aliyetuhumiwa kumbaka msichana wa miaka 13. Mhubiri huyo kwa jina Abel Nyansekera anasemekana kuzima simu yake mkononi kabla ya kuingia mafichoni. Hiki ni kisa cha tatu cha msichana mdogo kudhulumiwa kimapenzi ndani ya kipindi cha mwezi mmoja katika eneo hilo. Wenyeji sasa wanaomba serikali kuingilia ili kukomesha visa hivyo, kwa kuwa wanaodhulumu wasichana huwa wanatumia njia za kitamaduni kusuluhisha visa hivyo, hivyo kuwanyima haki waathiriwa.
Wale ambao wataweza pata njia yeyote ile wampate huyo pasta, akuje mbele, ajitokeze, apelekwe kotini. Shauri hiyo ni kitu ambayo tunasema hata ikiwa namna gani, that child is the property of the government.
Turudi katika kaunti ya Kisumu ambapo mratibu wa eneo la Nyanza Magu Mutindika amewaonya wenyeji kuhusu kuhudhuria hafla maarufu za disco matanga. Mshirikishi huyo wa serikali kuu amesema kuwa hafla za aina hiyo zinahatarisha maambukizi ya korona. Alikuwa akiongea wakati wa kupulizia dawa ya kuua virusi vya korona katika kituo cha polisi cha Central mjini Kisumu.
Naona disco matanga, sijui hapa mna what you call them, whereby as we bury our loved ones, in most cases we don't strictly follow what is expected of us. And as a result of that, there has been confrontation between the security agencies and the members of the public.
We are happy when we partner with the public health to fumigate ourselves because we don't really have what it takes to know who is coming into ourselves and if they're infected or not.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.